Halo watu wa Mungu, karibu RFK TV Online. Naitwa Madam Glory Basuta. Karibu katika kipindi changu cha Sauti ya Faraja. Mtu wa Mungu, kama kawaida, kama wewe ni mgeni, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kushare video hii kwa wengine, ili kila mtu apate kupata ujumbe kutoka katika kipindi hiki cha Sauti ya Faraja na vipindi vingine vingi vinavyopatikana hapa RFK TV Online. Tuliongelea kuhusu kwa nini ndoa nyingi sana hazina upendo. Sasa leo tunaangalia dalili za upendo kutoweka kwenye ndoa zetu. Ndoa nyingi sana sasa hivi hazina upendo. Sasa sikiliza hizi dalili ambazo zitaonyesha kweli ndoa yako haina upendo, ili uweze kuchukua hatua kusolve hilo tatizo la kutokuwepo na upendo katika ndoa zetu. Dalili ya kwanza ni kuona hausikilizwi. Ukishaona kwenye ndoa yako wewe na mwenza wako hamsikilizani, jua kabisa upendo umeanza kutoweka au upendo ulishatoweka kwenye hiyo ndoa yenu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ukishajua hili, unatakiwa ufanye hima uweze kutatua ili ndoa yenu iweze kuendelea kuwa paradiso ndogo ya hapa duniani. Na ukiona kuna kutokujali, yani wewe na mwenzako huwa hamjaliani kwa chochote, yani unateki vitu easy tu, mwenzako akisema hivi, mwenzako akifanya hivi, na wewe hata ujali wala ufanyi nini. Mtu wa Mungu, ukiona hali hiyo, jua kuwa upendo umetoweka kwenye ndoa yako. Kwa hiyo unatakiwa kufanya hima ili uweze kusolve hilo tatizo. Na kitu cha tatu ni kutokuwa karibu na mwenzako. Kama wewe hauko karibu na mwenzako kwa vyovyote vile, iwe usiku, iwe mchana, iwe asubuhi, mtu wa Mungu, hapo ni kabisa kuwa upendo umetoweka kwenye hiyo ndoa yenu. Kwa hiyo unatakiwa upambane ili uweze kutatua hilo tatizo. Na kitu kingine ni kutokuwa na mawasiliano. Kama wewe na mwenza wako mnaamka asubuhi, kila mtu anaenda kwenye mihangaiko yake, hakuna salamu, hakuna message, hakuna nini, mnakutana tena jioni tu ndani. Mtu wa Mungu, hapa jua kabisa upendo umeshatoweka katika ndoa yenu, unatakiwa mchukue hatua. Na kitu cha mwisho kuwa ni kuhisi kuwa hautimizi haja kwa mwenzako. Yani unakaa unawaza mwenyewe, unasononeka, unasema jamani, mimi hata sitimizi haja kwa mwenzangu, hivi mwenzangu atakuwa ananifikiriaje? Hivi mwenzangu atakuwa anaishije? Ukiona hivyo tu, mtu wa Mungu, jua kuwa ndoa yako upendo umetoweka. Kwa hiyo mtu wa Mungu, leo ndio nilikuja na hizi dalili za kuonesha kama upendo umetoweka kwenye ndoa yako. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ukiona hizi dalili zipo kwenye ndoa yako, hebu chukua hatua. Chukua hatua madhubuti sana ya kuweza kutatua haya matatizo ili kuweza kuziondoa hizi dalili kwenye ndoa yenu. Inatakiwa turudishe ule upendo wa mwanzo, upendo ambao tulikuwa nao awali wakati tunapendana. Hebu kaa, tafakari, fikiria yote uliyomkosea mwenza wako na kisha tubu kwa Mungu wako, ili Mungu aweze kuingilia kati katika ndoa hiyo na ili ndoa yenu iwe paradiso ndogo ya hapa duniani. Mtu wa Mungu, sasa wewe unakaa unasononeka mwenyewe, unajihisi mwenyewe utimizi haja, hakuna mawasiliano, hakuna maelewano, na bado unakaa kimya. Hapana, mtu wa Mungu, unatakiwa upambane ili kujua utatatuaje haya matatizo. Asante sana mtu wa Mungu, ulikuwa nami Madam Glory Basuta katika kipindi hiki cha Sauti ya Faraja hapa RFK TV Online. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare hii video kwa wengine. Na endelea kufuatilia RFK TV Online kwa vipindi mbalimbali ambavyo vinakuwa vinarushwa hapa. Asanteni sana na Mungu